Kwenye maisha waga unafikia wakati kwamba kila jambo unalolifanya linagoma, kila hatua unayotaka kupiga haifanikiwi, haisogei mbele, unaonekana kama uko pale pale. Sasa inapofikia katika hatua kama hii, ndugu yangu, usikate tamaa na wala usiache kufanya. Kama unaamini jambo hilo ndilo litakalo kutoa kwenye maisha, kama unaamini jambo hilo lina faida kwenye maisha yako, basi endelea kufanya. Kuna siri kubwa katika kuendelea kufanya. Usiache kufanya. Kwa nini nakwambia usiache kufanya? Unapokata tamaa, tafsiri ya upande mwingine ni kwamba umekaribia mafanikio yako. Wengi wanakata tamaa katika hatua za mwisho ya kumaliza changamoto. Sawa? Kwa hiyo kifupi, kama unataka kufanikiwa, roho ya kukata tamaa emu ikatae, iondoe ndani yako. Wewe uwe na roho ya kuendelea kufanya, endelea kufanya jambo lako. Sikiliza huu mfano naokupa. Wazungu si unawajua? Wazungu hao tunaosema wametukoloni sisi wa Afrika. Wazungu walianza kutukoloni sisi kipindi hicho kabla hata hatuelewi habari za dunia zinaendaje. Wakaja wakatuendesha wanavyotaka wao. Waafrika wakaamka wakawatimua wazungu, lakini wao waliondoka, ila waliendelea kufanya, yani waliendelea tu kutukoloni mpaka leo hii tunavyoongea, wanaendelea kutukoloni tu through globalization. Si unajua eh? Wana ukoloni mambo leo, yani wenyewe wanaendelea tu kutukoloni tu, wanatukoloni tu, hawajaacha kufanya. Yani ukiwakimbiza huku wanakuja kwa staili hii, ukiwakimbiza huku wanakuja kwa staili hii, kwa sababu wanaamini hivi Afrika ndiyo sehemu ambayo ina mali zao. Kwa hiyo na wao hawaachi kufanya. Sasa tuachane na habari za wakoloni, nirudi kwako wewe mpambanaji. Usiache kufanya katika jambo ambalo unaamini litakutoa kwenye maisha. Sawa? Usiache, yani ukiacha kufanya tu ujue ndio umefeli. Wewe unafanya biashara, biashara haiendi, usiache kufanya, endelea kufanya. Sawa? Una huduma fulani inagoma, haiendi, watu hawakukubali, endelea kufanya. Unakutana na unafiki. Kuna huduma nyingine yani ni kwamba yani wewe unafanya ila unatokea watu wanaziba, wanaweka geti mbele, wanakuwekea vikwazo vingi, wanaleta upendeleo, wanahitaji rushwa, ila wewe endelea kufanya kwa nafasi yako, kwa sababu hata kama mtu anataka ili uonekane utoe rushwa, ila kuna namna nyingine unaweza ukafanya bila kutoa rushwa ukaonekana upande wa pili. Hebu sikiliza huu mfano mwingine. Yesu nadhani unamjua. Wakati anaanza huduma yake, anaanza kazi yake ya ukombozi wa ulimwengu, aliingia kwenye sinagogi, akachukua chuo cha nabii Isaya, akasoma, akawaambia, Roho ya Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta nihubiri maskini habari njema, na mengine kaza na kaza na kaza. Alafu mwisho wa kusoma akafunika kile chuo cha nabii Isaya, alafu akawatamkia wale watu waliokuwa wanamsikiliza, maneno haya leo yametimia mbele yenu. Wale watu wakakasirika, wakasema huyu vipi huyu? Wakamchukua wakampeleka nje kwanza ili wamdunde. Umeshaona? Na maandiko yanasema wakataka kumtupa kwenye bonde, lakini Yesu wala hakugombana nao. Sijui nini kilitokea pale, lakini inasemekana tu kwamba Yesu akajitoa katikati yao akaondoka. Hakuanza kuambia hivi, oh jamani, ngoja tu niwapige magoti, jamani mnikubali, mimi ndio yule niliyeandikwa kwenye hayo maandiko. Hapana, yeye aliondoka zake. Sawa? Na baada ya kuondoka, maandiko yanatueleza kwamba hakuacha kufanya, aliendelea na huduma yake sehemu nyingine alipoenda. Mwisho wa siku alikubalika. Mmeshanielewa hapo? Alikubalika na watu na kazi yake ikafanikiwa. Sasa ewe mpambanaji mwenzangu, ewe kijana, ewe baba, ewe mama, dada, kaka, usiache kufanya kama jambo unaamini litakutoa kwenye maisha yako. Narudia tena, usiache kufanya, usiache kufanya, usiache kufanya. Kuna siri imejificha ndani ya kuendelea kufanya. Bye bye.